Sasa shoga yangu, nataka nikufundishe jinsi ya kuifanya ile kazi tukifika. Sio kama unanielewa? Cha kwanza tukifika, unakaa miguuni, mimi nakaa kichwani.
Nakuelewa.
Umeelewa? Ukikaa kule miguuni kwanza unajamba mara hizo mara tatu. Sio kama unaelewa?
Nakuelewa.
Haya, baada ya hapo unapandisha kiunoni. Sawa? Taratibu unamkatikia kwanza. Sio kama unanielewa? Nadhani tumeshaelewana hapa.
Kuelewa sana.
Kwa hiyo inabidi kazi tuifanye kihivo.
Sio mbaya lakini shoga yangu mwenyewe nina jambo langu.
Tena kwenye majambo hapo tutakaposhindwana, tushindwe kufanya kazi.
Sikiliza, sikiliza. Yaani hapa mwenzako nina upwilu hivi sijui unanielewa?
Tena.
Yaani nina upwilu alafu yule mkaka mimi namuelewaga kinoma. Japo ndo hivyo.
Hivi unajua wewe ndio utakayesababisha hii kazi tusiifanye vizuri.
Hapana. Kazi tutaifanya lakini sasa naomba tukifika pale. Yaani nipe hata kimoja tu nilizike, alafu tunammaliza.
Hivi wewe, haya akikupa hicho kimoja sisi tutafanyaje kazi sasa?
Sisi ndo wachawi, sisi ndo wachawi. Kimoja hicho ananipa, hamu yangu iishe. Halafu pia tunammaliza. Kumaliza lazima tummalize. Lakini nataka nipe kimoja tu. Yaani hapa nina upwilu nimezidiwa shoga yangu.
Sasa wewe umekosa watu wengine wa kutaka wakupe hata hicho kimoja, wakuzagamue. Umekosa mpaka uende nini?
Swali zuri, nimeshasema hivi yule mkaka mimi namuelewa. Yaani sitaki afe bila kunipa.
I say. Na unataka kula mzigo wa marehemu mtarajiwa.
Of course.
Sasa kazi tunaifanyaje sasa ndugu yangu? Kwa hiyo ina maana nitakuende peke yako. Kwa hiyo mimi siwezi wewe ukawa unaliwa mzigo mimi nipo pale tu nashanga shanga.
Wewe tulia, wewe si hauna upwilu.
Hata kama sasa ndio unaliwa mzigo rafiki yangu na mimi niko unazingua.
Sikiliza.
Sikia. Kazi yetu ni hivyo hivyo kama nilivyosema. Hiyo mizigo itatafuta sehemu nyingine. Nataka niwe mkali sasa hivi.
Ah, shoga yangu na feli mwenzako nina upwilu. Yaani unajua nilivyozidiwa hapa. Yaani hata kwa ndani yenyewe sijavaa.
Hey, I say.
Nimejiandaa kwa safari. Tufike pale kabla ya yote nile mzigo, yani anipe hata kimoja tu.
Hivi nadhani tulia kwanza.
Kimoja.
Unaelewa kanuni za wachawi wewe? Kwanza hutaki kuwa na huruma. Hutaki kumuonea huruma adui yako. Unaanzaje?
Sina huruma lakini tunataka kimoja tu.
Ila kwa hiyo wewe sijui huo upwilu sijui una yani ni wa muhimu kuliko kazi unataka kuifanya.
Yaani kishamalizana naye tunamuua. Hapana ndugu yangu, lakini mwenzako na upwilu jamani.
Alafu usinikwaze. Unajua nitakumaliza wewe mwenyewe.
Tusifike huko, tusifike huko.
Utachagua yule abaki au nikumalize wewe. Naona ndio unachokitaka hicho. Tena naomba usinizingue kabisa. Nitakumaliza afu nitamwacha, utachagua mwenyewe.
Hapana ndugu yangu, sio hivyo.
Sasa ni kwani wanaume wengine hawapo rafiki yangu?
Nimeshasema mimi yule nimemuelewa, japo nataka kumuoa lakini nataka nipe tu hata kimoja.
Sikia. Hii kazi kwetu ni muhimu sana.
Najua.
Ni muhimu tena ni muhimu. Hisia ziweke pembeni, kila kitu weka pembeni. Tufanye hii kazi. Huyu mtu usiku wa leo lazima afanyaje? Lazima afe. Na ufuate maelekezo yote niliyokuambia mimi.
Sijakataa.
Nadhani mimi ndo mkubwa wako.
Sijakataa. Sijakataa. Kwa nakinipa tu hata kimoja kuna shida. Kimoja tu kuna shida gani?
Kiwe kimoja, iwe nusu ya kimoja, haiwezekani.
Hizo sio roho mbaya, kia Mungu tena. Hizo roho mbaya.
Leo mbaya. Sasa ukijaribu kufanya hicho kitu, usiku wa leo nitakumaliza wewe, sitajali ni ndugu yangu au ni nani.
Haja tusifike huko ndugu yangu.
Nishakwambia. Mapenzi na kazi wapi na wapi? Kwanza mapenzi na uchawi wapi na wapi? Vipi wewe? Niache mimi.
Lakini mimi hisia hapa tunaongea hisia.
Kama ni hisia basi endelea. Upo? Endelea na hizo hisia zako, tutaonana baadaye. Nadhani hapo umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Ila nina upwilu.
Wewe, kwa nini umefumbua macho?
Bwana mimi nataka kukojoa.
Unataka kukojoa hizo nyege zako zimekubana?
Ndio nyege zimebana, lakini si bado hatujafika tunapoenda bwana.
Unataka kuiharibia hii kazi wewe?
Hamna, mimi nataka kukojoa bwana. Ngoja mimi nikakojoe.
Unataka kuiharibu hii kazi? Unataka kuiharibu hii kazi?
Nimesema nataka kukojoa.
Hivi kwa mfano tungetoa mbele za watu huko ingekuwaje?
Sasa ndio maana tumetua hapa jamani.
Sio ndio maana tumetoka tu kwa bahati mbaya, tungetoa huko kwa watu ingekuwaje sasa?
Basi sawa, nisamee, mimi nataka kukojoa.
Hem, nenda kakojoe huko bwana wewe. Kie? Alafu wewe ukumbuke kuna kwenda kuna kujamba mara tatu. Sasa kojoa kuna jamba afu shindwa kuifanya kazi yangu.
Mijambo mitatu na mimi nitajamba mijambo mitatu. Asiposhtuka utajamba mijambo mitatu mingine na mimi nitajamba mijambo mitatu mingine. Nadhani umeshanielewa.
Nimekuelewa. Lakini mwenzio sinisema na upwilu, nisaidie hata kimoja tu.
Naomba usikize kwa makini. Unataka kuniharibia kazi?
Sio kuharibia kazi, lakini si nishakuomba.
Hem, tulia kwanza. Tulivyotoka kule kote nilishakwambia hii issue haiwezekani. Hapa tumekuja kufanya kazi.
Hiyo sio haki. Mbona tuliendaga kwa kile kibabu kule, akakupiga viwili, mimi nakusubiria nje. Wewe hapa kimoja tu nashindwa.
Aliyokuambia hizo nyege zako ni haki ni nani?
Hata kama bwana,
Nimeshasema mimi ni mkubwa wako, tusishindane.
hata kama ndio usijali hisia zangu.
Hisia zako siwezi kujali kwa sababu huna akili.
Sisi sina akili hapa, tuongelee akili, tunaongelea hisia.
Kwa hisia za kazi yetu kipi cha muhimu? Naomba usinivuruge ujue. Tumekuja kufanya kazi hapa.
Sawa, hebu tuongee kiupole.
Alafu tumefika dakika za mwisho unaweza kuingizia hisia zako sijui nyege sijui nini.
Nisaidie kimoja tu, kimoja tu. Mbona wewe nakusubiria?
Mimi huyo.
Tumeenda sehemu tatu, tukaenda kule ukapigwa viwili. Mimi nipo nje nakusubiri. Tukaenda tena kwa kile kibabu kule hivi chini.
Kwa hiyo unajifananisha na mimi.
Wewe ni nani na mimi ni nani?
Mimi ni mkubwa wako na haki ya kufanya chochote. Na amri yangu lazima isikilizwe kivyovyote vile.
Kwa hiyo kama mimi ni mdogo ndo sina hisia au sina upwilu.
Hisia zako babu mimi hazinihusu.
Hivi nyinyi mmekuja kuanga, mmekuja kuzagamuliwa? Afu vichawi gani mnakuaga mna nyege za ajabu hivi? Eti hivi mnajua mnacheza na nani? Eti mnajua mnacheza na nani? Mimi sio mtu wa kawaida kama mnavyonichukulia nyinyi wakuja kunichezea na nyege nyege zenu. Mje mumjambie jambie, mnamjambia nani? Mnamjambia mnamjua? Mnacheza na umeme hapa.
Tumfanyaje?
Yaani hii kazi tungekuwa tumeshaimaliza muda mrefu. Hizo nyege zako zimefanya mpaka mtu ameamka hatujamaliza kazi.
Alowafundisha uchawi nani? Amewafundisha nyege na amewafundisha kuloga. Eti mnajua mnayecheza nani nani?
Tulia, tulia, usimuue, usimuue. Unathubutu vipi kunizuia kufanya kazi yangu?
Nilishakwambia mimi na nyege na huyu hapa ndo akunitoa nyege zangu. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa bila kutolewa nyege. Zangu siwezi kutoka hapa bila kunitoa nyege.
Kwa hiyo unanizuia mimi kufanya kazi kwa sababu ya hisia zako?
Hata kama wewe kwani unajali hisia zako? Kaenda wapi tena? Sio kaenda wapi? Mungu wangu.
Haya mambo madogo sana kwangu. Haya ni mambo madogo sana kwangu. Kuku hazai, kuku anataga.
Sawa.
Sasa naomba unisikize kwa umakini. Sisi hapa wote ni wachawi. Sisi hapa ni ndugu. Umeelewa? Sisi ni familia. Yaani hata pepo yetu si ni moja. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani hata tukienda huko mbinguni tukichoma tutachoma moto mmoja. Ila si bosi wetu sema ndo anatubana sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie ndugu yangu hapo alipo, ana upwilu bala. Yaani msaidie hata kimoja tu.
Allah!
Umeelewa? Yaani kimoja tu naomba umsaidie. Halafu na wewe ukienda huko ukiona mtamu uje uniambie, mama mwenyewe nimeshamtamani bala.
Allah!
Sawa.
Alafu na wewe unapoenda usisahau kubadilisha style.
Allah! Allah! Allah!